Bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri mwishoni mwa juma. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Zaidi ya shilingi milioni 200 zinahitajika kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya huko Chalinze katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani nchini Tanzania. Ujenzi utakaokwenda sambamba na ujenzi wa vyumba vya kulaza watoto wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania, Bi Regina Rusiana Kikuli, wakati wa mbio za amani zilizolenga kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inashirikiana na serikali na shirika lisilo la kiserikali la Hope kuhakikisha kwamba tunatembea matembezi haya, na wengine wamekimbia, wanariadha wamekimbia waliotoka Arusha, waliotoka na hapa Dar es Salaam, kwa lengo la kuchangia ujenzi wa wodi ya watoto katika hospitali ya Bagamoyo.
Kutokana na taarifa ambazo zilikuwepo, hii Hope Foundation ilisema kwamba ilikuwa na zaidi ya shilingi milioni 250, na kutokana na mahitaji ambayo yako pale wakaona kwamba ni vyema waanzishe hii marathon kwa ajili ya kupata fedha zaidi za kutosheleza kujenga ile wodi, kwa sababu pale kuna shida ya wodi ya kulaza watoto haswa.
Tuendelee na Kurasa. Vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki wanatarajiwa kukutana jijini Dar es Salaam mapema mwezi ujao katika kongamano la kujadili fursa mbalimbali wanazozikosa pamoja na kuangalia ni jinsi gani tamaduni katika nchi zao zinavyoweza kuchangia kuleta maendeleo kwa vijana. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hii leo, waandaaji wa kongamano hilo wamesema lengo ni kujadili jinsi gani vijana wanashirikishwa katika utoaji wa maamuzi katika muungano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Zima la chama hiki au muungano huu wa wanafunzi ni kuweza kupata maendeleo sisi wenyewe kama vijana, tuweze kuendelea katika masuala ya uongozi, na pia huu mkutano uko katika eneo hili la Afrika Mashariki kwa ajili ya sisi kukutana pamoja na kuweza kuongelea vizuri tunaendeleza vipi muungano wa Afrika Mashariki.
Tuna watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakuja Tanzania, lakini kutokana na kuto kujua culture yao tunashindwa kuchangamana nao. Kwa hiyo kama AIESEC, kama shirika la vijana, likaona lazima lichukue jukumu la kuhakikisha pia tutafundisha kuhusu culture, vijana watambue kuhusu culture ya kimataifa na culture yetu si wenyewe. Kwanza tuivalue culture yetu na pia tuone kitu ambacho cha thamani kujivunia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Wananchi CUF nchini Tanzania leo kimefanya maandamano ya hisani yenye lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya maendeleo ya chama hicho. Naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na haki za binadamu wa CUF Bwana Abdul Kambaya amesema fedha zitakazopatikana kutokana na michango ya wanachama zitasaidia kuendesha operesheni mchaka mchaka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani.
Tunakutana mahala hapa ili tuweze kukichangia chama ambacho kinaongozwa na mtu mwenye upeo wa hali ya juu, mwenye uzalendo na taifa lake, mtu ambaye tunamwamini, sio sisi tu, lakini hata dunia pia inamwamini katika masuala ya uchumi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.